Wengine hawajafikisha 18, wanaweza kuwa wana mchezo ambao uko mpaka na ndani. Ikienda kotini, koti itasema hiyo mchezo ni mzuri, lakini hizo part hizo za hizo mnakezea mafaini zitoeni. Unaona, sababu hao ni watoto. Kwa ile play kuna vitu ambazo zilikuwa sensitive kwa huu uongozi ambao uko sahihi. Unaona, waliambiwa waondoe, lakini director sababu ni mwanasiasa mkubwa na ni campaigner wa Gachagua mkubwa, Mr. Speaker, alionelea badala ya kutoa akaongeza zengine ambazo ziko sensitive zaidi, Mr. Speaker. In fact akaweka mpaka ma actors wengine leo, sababu amekosana na Ruto, akaweka actors wengine ambao walikuwa wanaitwa mpaka kina Kasongo. Unaona? Anyway, alikuwa ndio si direct na attack Ruto, lakini the world wana understand kwamba huyu Kasongo ni nani Kenya hii. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Huyu Malala yeye kama mtu ambaye director wa ule mchezo na aendani na rais, alikuwa anatarajia ile shule ishinde, alafu yeye pia aende State House apewe tuzo. Mr. Speaker, kwangu mimi ingekuwa ni abnormal kwamba Malala ambaye ni adui wa Ruto, shule imeshinda, yeye pia anatarajia kwenda State House apewe tuzo. Kwa hivyo Malala pia namlaumu, Mr. Speaker. Sababu mimi najua ile mchezo kama ungeendelea, ile shule ingeshinda. Unaona? Na wangealikwa State House. Na director pia ambaye ni Malala pia yeye angetuzwa na rais. Unaona? Kwa hivyo Ruto angekuwa anatuza sasa. Unaona? Hapo ndo mahali Ruto anaingilia na hasira yake. Angekuwa anamtuza sasa. Ni kama ambaye anamtuza Gachagua kwamba Gachagua, asante kwa kuleta mchezo wa kuniponda mimi, chukua tuzo hii. Na sasa Ruto na makucha yake, Mr. Speaker, Ruto na makucha yake amefaulu kuruhusu huo mchezo usichezwe. Unaona mahali ambapo pia namuunga mkono. Lakini Mr. Speaker, mimi nataka kuambia serikali hivi. Mr. Speaker, hii nchi Kenya hatuakti masinema kama vile Nigeria, sababu watoto wetu hatujawakuza. Serikali ingeruhusu tu watoto waendelee. In fact, Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Ruto na serikali yake wangeacha ule mchezo uendelee tu. Wakenya hata wangefuatilia. In fact, Wakenya wengi hata waga wafuatilie hiyo michezo, hata movie hawaangalii. Mpaka ziletwe na DJ Afro, yani watafuniwe vizuri na DJ Afro ndio waga waangalie sinema. Lakini sio hawaangalii masinema. Sasa madrama ambazo zinakitwa na mashule, Wakenya kwanza ndio hawafuatilii kabisa. Serikali wangeacha Malala na huyo hizo shule waendelee na mchezo yao hivyo hivyo, na ingeishia hivyo hivyo. Lakini wao kuchukua kibuyu kupiga nayo inzi, angalia sasa kitu ambao wamefanya. Wamemjenga Malala. Malala atakuwa gavana wa Kakamega hata tusipochunga. Sababu wamemjenga kulingana na mimi. Na hiki kilio najua kitaendelea wiki mpaka Gachagua pia ataingilia, watakuwa pia wamejenga mpaka kina Gachagua, Kalonzo pia wameingilia. Mr. Speaker. Na viongozi wa Western, kule Western ambao Ruto alikuwa anajua kwamba ana nini? Ana umaarufu kidogo sababu ya kina Mudavadi na kina Wetangula. Naona kama ambao ule umaarufu wake pia utapungua. Sababu kama unachapa watoto wa shule tear gas wa secondary na ni wa Western. Mr. Speaker, Sifuna ameongea nani. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Hapo watu wote walifanya makosa. Oh, ile bodi ya ile shule pia walifanya makosa. Wangemwambia Malala, kama wewe ni director, mahali imefikia mchezo tuachie. Wacha sasa walimu ndio wa direct. Unaona? Malala angeonekana hapo. Na hata kina Faruk na Ruto hawangejua kuna kitu kama hiyo. Kina Ruto mimi najua wameingilia sana sababu kina Malala wako pale ndani. Pili, shule ni makosa kuruhusu watoto wa sekondari wakileta mchezo wa kukashifu ile serikali ambayo iko sahihi ya William Samoei Ruto. Na juzi tu wameona vile Ruto amefanyia wanafunzi wa university. Amewazika wengi sana. Wazazi wana makosa kuruhusu mwanasiasa kuruhusu watoto kuingiza kwa hii maandamano ya Ruto must go. Mr. Speaker. Kwa hivyo hapo kila mtu hapo ni wa kulaumiwa. Mr. Speaker, nikirudi kwa mambo ya Jicho Pevu,